Roho Bwana yuko hapa kwa ajili yako. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Baba, niko hapa. Naomba uguse moyo wangu. Naomba uguse maisha yangu. Naomba uguse familia yangu. Najua kabisa umeteswa. Umeteswa vya kutosha. Najua kabisa umesumbuliwa vya kutosha. Madaktari wameongea navyojua. Lakini leo namwamini Mungu aliye hai. Anasema ashindwe kwa jambo lolote. Hakuna gumu la kumshinda Bwana. Madaktari wanasema haiwezekani, lakini Mungu anakufungua leo. Lakini Mungu anakufungua leo. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Fungua moyo wako wa imani sasa. Yesu achilie uponyaji kwako. Yesu achilie uponyaji kwako. Yesu achilie uzima kwako. Yesu achilie uponyaji kwako. Yesu achilie uzima kwako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Shika mahali panapouma, nenda mbele za Bwana. Mwambie Baba, niko hapa. Mwambie Baba, niko hapa. Akumbuke familia yako, akumbuke maisha yako, akumbuke familia yako. Mwambie unashika kichwani upande wa kushoto, kamata hapo kwa jina la Yesu. Najua hilo ni pepo limekuja kwako, tunaliamuru kwa jina la Yesu, liachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai, likuachie kuanzia sasa, likuachie kuanzia sasa. Nautuma upepo, nautuma upepo wa Bwana unashuka kwako, unashuka kwako, unashuka kwako, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, unapokea uzima, unapokea uzima. Wewe tumbo achia, kama achia kwa jina la Yesu. Nautuma upepo kwako mahali ambapo kichwani kimeshika, tumbo lako limekamatwa, leo naachilia moto. Huyo adui aliyeshikilia tumbo analiachia kuanzia sasa, analiachia kuanzia sasa, analiachia kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, analiachia kuanzia sasa. Wewe shetani ambaye umekamata tumbo, leo namwachia, leo namwachia, leo namwachia. Naona wingu